Mimi naomba ni thubutu kusema siangalii kwa sababu tu eti ameshinda leo, hata asingeshinda leo. Unajua kuna mtu akiwepo uwanjani kuna kitu kinafanyika, akiondoka kuna kitu unakiona, sijui unanielewa? Kwa hiyo uwepo wa Aziz Ki inawezekana hajafunga goli, lakini ana kitu ambacho amekifanya cha kuwafanya aidha mabeki kushindwa kupanda. Nafikiri Shabalala anamkumbuka vizuri, alimtia tobo moja. Shabalala alikuwa kuna maneno alikuwa anazungumza, Shabalala alikuwa anapita anafyonya wakati ile na nini mpaka akawa anamtuma mtu. Nafikiri kama ile clip mtakuwa nayo mtaiweka. Shabalala alikuwa alipopigwa tobo akaona nikienda tena hivi nitafedheka, kwa sababu kiumri Shabalala ni mkubwa zaidi, kwa sababu Shabalala akacheza na Idi Selemani, Madaraka Selemani, miaka ile ambayo kina Edi Billy Jonas Lunyamila wanacheza mpira, Shabalala alikuwa anacheza. Kwa hiyo kiumri Shabalala, nashangaa eti kusikia kwamba Shabalala ana miaka 25. Ni brother yetu yule. Sisi tunacheza squad, Shabalala alikuwa anakuja anatuelekeza mpira weka hivi.
Shabalala huyu huyu.
Mohamed huyu mwenye jina kama la boss.
Labda baba yake.
Kwa Shabalala. Kwa hiyo Shabalala alikuwa anacheza hivi, alikuwa anafanya haya, sema tu unajua watu wenye maumbo yale hawazeeki. Unamwona mzee Omar Tolu? Mzee Omar Tolu hazeeki kwa sababu ana umbo fulani mwembamba mwembamba hivi, lakini yule mzee amegusa 70 na.
Unataka useme kwamba Shabalala Mohamed Hussein Shabalala ni mzee, yani kazeeka.
Kwa kuzeeka huwezi, kuzeeka ni mpaka mtu muone amezeeka, ila ni mtu mzima.
Unataka kusema lile tobo lililopigwa ni kwamba kazeeka.
Kuna kuzeeka na utu uzima ni vitu viwili tofauti. Kuzeeka ni muonekano kwamba ukimtazama mtu amezeeka. Mtu mzima inawezekana haonyeshi utu uzima wake, lakini ukimuona tu kwamba huyu hiki kingwangwa hiki. Umenielewa eh? Yaani ukimtazama kabisa unaona kabisa Mohamed Hussein ni mkubwa kwa sababu ni mkubwa kwetu sisi. Mohamed alikuwa anakuja sisi shuleni, sisi tuko la pili, yeye yuko form 1. Umeona, kwa sababu Mohamed ndio amemaliza, yule alisoma kipindi kile hakuna form 5, form 6, kulikuwa na darasa la 4. Ikaenda ndo akawa wanaliita form 4, ambao yani kwa elimu yake sasa hivi inatumika kama form 4. Mohamed kasoma ile.
Mboto subiri kwanza.
Mohamed lika lake la kina mzee Manara, mzee sio Haji.
Mboto, mimi nataka kujibu mwenyewe kwanza. Hebu ndugu yangu inakuwaje?
Shwari vipi?
Ona anavyokuambia huko.
Unajua Mboto labda anachanganya. Unajua Mohamed Hussein Shabalala wako hawa. Kuna baba mtu na mtoto mtu. Huyu anamuongelea baba mtu kama alivyo Shua Boy na baba yake.
Baba mtu yupoje? Yupoje? Yupoje?
Hujamuona Mboto, tulia.
Tuambie.
Wewe tulia.
Usinifinye.
Wewe tulia. Huyu anamuongelea Shua Boy labda nani, labda Mohamed Hussein labda baba yake.
Nata
Mohamed Hussein ni beki wetu, ni beki bora katika nchi hii, namba yake haijai kupata mbadala wake. Hilo linajieleza mpaka hivi leo. Ndio beki wa national team na ndio beki wa Simba yule. Kafu anamjua. Al Ahly anamjua yule. Kwa hiyo utamwongelea nini Shabalala?
Mabeki anajulikana na CAF.
Beki wa Kafu yule bana.
ameitwa timu ya taifa. Hii timu ambayo imeitwa sasa.
Lini? Hii timu amecheza kirafiki, kimecheza kirafiki. Wameitwa vijana waoneshe kama wana kitu cha kumzidi lakini watashindwa. Ngoja nikwambie.
Wameita, ngoja, wameita nani?
Wameitwa watoto.
Vijana.
Ngoja nikueleze.
Wameita nani? Nisikilize. Nataka uniambie.
Amesema ameita vijana.
Wameita vijana.
Wameitwa vijana wadogo. Ngoja nikueleze.
Yeye nani?
Ngoja nikueleze. Wameitwa vijana wadogo ili waje wacheze.
Kwa hiyo ni vile ulivyosema kwamba ni mtu mzima.
Mohamed huyu jamani, siri anayo. Mkimbana ana mengi huyu. Yaani huyu siri anayo. Mohamed Hussein Shabalala sio mdogo. Mohamed Hussein alikuwa anakuja sisi kipindi kile tuko wireless hapa. Anakuja anakaa enzi zile hapa kuna baa inaitwa Imasco haijajengwa. Wao ndo walikuwa wanacheza na wanakuja kutufukuza sisi tusicheze na makalala. Sisi tunacheza tunaseleleka, tunachukua lile dude la mnazi lile, tunaseleleka nao. Nyie watoto wewe, tukimwona Mohamed nyie babu huyo, babu huyo, tunakimbia. Enzi zile tunakimbia jamani, babu, babu Mohamed, babu Mudi, babu Mudi huyu hapo, tunakimbia. Umeelewa? Na ndio maana nakwambia watu wenye maumbo yale, sisi tutaweza kuzeeka haraka na kuharibika haraka. Mohamed hawezi kuzeeka na ataendelea kucheza. Ana miaka 62 mbele atacheza. 62. Yule 2090 ataiona. Hey.
Bwana ndugu yangu, nyie mlikuwa mnamsema sana Ezekia fungi, leo kaweka bwana.
Oya.
Jamaa anakuambia kwamba mlikuwa mnamsifia mzungu sana.
Aziz Ki kamfunga nani? Shikalo.
Kafunga hapo goli leo.
Golikipa Shikalo. Asa Shikalo yule.
Si goli lakini limeingia.
Shikalo. Shikalo yule.
Bishi hawa.
Shikalo si alikuwa Yanga.
Hawa ni wabishi.
Shikalo unajua kwa nini aliondoka Yanga? Sababu ya Tigo Pesa, achana na hizo magoli mepesi.
Ataka aseme kwamba lile goli la mchongo.
Chongo kinoma noma.
Mwambie, sema sema.
La mchongo.
Mimi nataka uje nataka ulitazame vizuri.
Goli la mzungu la kimataifa.
Ngoja kwanza nataka tutazame vitu ambavyo vipo kiukweli. Hawa watu katika watu wabishi duniani. Mashabiki wa Simba ndio watu waliotumika. Yaani
Kushangilia sana ubingwa.
ukitaka kubishana na mtu, hawa watu wanaambukizana. Mimi na huyu tukibishana hapa, akiwa amechoka anataka kwenda kukojoa, anamuita mtu, nani we Simba mwenzangu, njoo nishikie ubishi wangu. Ndo hawa walivyo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ni wabishi, wabishi times 2.
Kwa hiyo unashikiana ubishi.
Hawa ni wabishi kupitiliza. Yaani huyu bwana wewe mwambie tu hapa, akiamua kusema hii sio rangi nyekundu anabisha. Hii nyekundu nyeupe.
Ndugu yangu, hii ni rangi gani eti?
Mnyama huyu.
Anakuambia mnyama.
Mnyama huyu.
Mnyama. Na ndio maana kwenye sensa kuna kipengele kiliwekwa kile cha kwamba utaulizwa wewe ni mwananchi. Ehe, hawa walikuwa wanajaribu kubishabisha tu kwamba wewe ni mwananchi. Wakawa na mimi ndio mwananchi. Hapa anamwambia wewe mwananchi, alikuwa wajibu Ungesema mimi mnyama, uwe kwa kundi la punda. Shuba miti. Jamani, mimi nashukuru sana, ila niwaambie tu natoa angalizo kwa mashabiki wa Simba popote mlipo, wenye rangi nyeupe kama huyu, msizurule barabarani. Simba wanakamata watu weupe wanaweka kwenye benchi, wanatangaza ni mzungu. Huyu atakuja kuchezea wigi muda sio mrefu.
Unataka kusema yule aliyepo yule sio mzungu yule.
Yupi?
Yule aliyepo kule. Sijani.
Nakwambia nisikilize vizuri, nisikilize na unielewe. Hawa mabwana na wasihi na watanishukuru siku watakayonielewa. Wasizurule ovyo. Shabiki wa Simba popote ulipo usizurule ovyo. Simba hawana kocha, wanataka kocha. Na ili wapate kocha ni lazima waseme ametoka nchi za mbali. Ili aonekane wa mbali ni lazima awe mweupe. Kwa hiyo wanamchukua wanaenda kumweka. Kuna dada mmoja sikaandaliwa anaitwa Latifa Makeup, yuko hapa Kitunda. Huyo dada anaitwa Latifa Makeup. Kazi kuzwa siku sio nyingi. Tukae hapa tupinge. Mgunda, msije mkasema
Kwanza ukumbuke, ngoja kwanza ukumbuke Mboto.
njoo tena.
Mgunda sio kocha wa muda wote, ni kocha wa muda. Umeona vizuri? Kama umesikia viongozi wamekwambia ni kocha wa muda. Kocha anakuja, maana sasa hivi kocha wetu ametoka Brazil, ana kikao na Zidane wiki hii pale.
Wana desturi ya kusemaga kocha wa magoli kaja. Yaani hawa jijini hawa.
Kwa hiyo kocha wetu anakuja. Ndege tu, nabadilisha ndege anakuja.
Pepo. Nachoshukuru Mungu ni kwamba hiki kipindi sio cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani viongozi wa Simba hawawezi kusajili kwa sababu wataingia dhambi ya uongo. Kuna dhambi ile ya uongo. Katika watu waongo duniani ni hawa wanaovaa nguo hizi. Wewe ukikutana naye huyu hataki kusalimia habari za asubuhi, toka nje chungulia. Anataka kutoa saa 7 usiku huyu.
Acha wasiara.
Ni waongo, yani huyu baba ni muongo. Huyu ni muongo. Ukitoka hapa unaenda wapi? Ona, sikia. Ukitoka hapa unaenda.
Kulala.
Anaenda kazini. Anaenda kazini huyu.
Kwani mlinzi
Yep. Huyu yuko Twanga Pepeta. Anaimba, anapiga gita, anapiga drums, anapiga kila kitu. Yeye anakwambia analala wakati leo watu wanaenda kupiga nani mziki nani Jumanne wako Meridian. Ni waongo. Nafikiri mmeanza kunielewa kuhusu uongo, kuwa na Shabalala ni mtu mzima. Shabalala sio blaza, yule ni babu yetu. Babu Mudi.
babu yenu?
Babu Mudi.
Bwana, shukrani Mboto.
Ni waongo, yani huyu baba ni muongo. Huyu ni muongo. Ukitoka hapa unaenda wapi? Ona, sikia. Ukitoka hapa unaenda.
Kulala.
Anaenda kazini. Anaenda kazini huyu.
Kwani mlinzi
Yep. Huyu yuko Twanga Pepeta. Anaimba,